Sawa? Unajikaza tu. Sikupata huko unalia.
Dokta, vipi?
Salama sana.
Yeah, asante.
Karibu. Kusaidiaje?
Kuna mabinti walikuja hapa, mabinti watatu.
Mabinti?
Miezi 3 iliyopita.
Haya.
Yeah, walikuja hapo kwa ujauzito. Yeah, ujauzito.
Unajua majina? Unaweza kuwa unawajua jina?
Jina ya mmoja anaitwa Kibo.
Jibo.
Alafu mwingine anaitwa Seli na mwingine anaitwa Karen. Ni hao watatu.
Haya. Au si mara ya kwanza kukuja huku, tumewashughulikia mara kadhaa, mara mingi kiasi. Na wafahamu wewe ni nani kwao?
Sikize, hapa kuna cha kufahamu. Kuna deal nataka tufanye na wewe.
Dili?
Deal itakusaidia kwa maisha yako. Na
Oya, mimi ni daktari. Nafanya vitu za ukweli.
usikize nikwambie, kuna kitu nataka kuambia, wacha kurukia vitu mama. Umenielewa?
Haya.
Sikia, nataka nikupe ofa. Hiyo yenye unalipwa kwa hapa kwa hospitali. Nataka ni double hiyo mshahara yako. Ya, nitafanya double. Na kwa hakika nataka hao mabinti wakikuja, make sure umewagharamikia vizuri, na sababu hiyo mimba haiwezi enda miezi 9. Umenielewa?
Mbona?
Hiyo mimba ni si ya kawaida.
Si ya kawaida.
Hiyo mimba nataka ikue, sababu the same wanakuja ndio wanajifungua. Nataka hao watoto usiwape.
Unasemaje?
Ndio nakwambia hao watoto usiwape. Umenielewa?
Mimi ni daktari. Nina haki kufanya kila kitu ambapo niliandikwa na serikali.
Ninajua wewe ni daktari, lakini nakulipa, make sure nakulipa double ya mshahara yako. Umenielewa?
Ulikuwa unataka niwasaidie aje?
Mimi nataka tu wakijifungua watoto wasiende, nakujia watoto.
Sasa unaona hiyo ni kurisk maisha yangu kabisa.
Sasa nikuulize, utataka ofa yangu ama utabaki kuwa maskini?
Ah, sitabaki kwa maskini.
Sasa kwa hivyo utakubali ofa yangu? Hao waende hivyo. Wao waambie tu watoto wamekufa.
Ha.
Na wakikuuliza watoto wako wapi, make sure umefanya juu chini mpaka wakagundua watoto wamekufa.
Pagumu hapo kaka.
Pagumu kivipi?
Nikishasema watoto wamekufa, ndio wataniambia niwaoneshe watoto wenyewe wako wapi.
Ndio chukua watu kwa mochari.
Ha.
Kwa watoto si utatoka kwa mochari?
Hiyo ndo kazi siwezi nikafanya.
Huwezi fanya.
Siwezi.
Mimi nikifanya jambo langu lazima litimie.
Lazima litimie. Kwani wewe ni nani?
Unauliza mimi ni nani?
Yeah.
Naitwa Kachuta. Sura ya kazi, hisia za kifalme, wenye nia tuchekeshi.
Nafikiri mimi nimekuja kazini kuchekesha.
Aha, ina maana unifahamu, si ndio?
Sikufahamu ndugu.
Haya, sikiza. Sikiza nikwambie. Make sure umekubali ofa.
Mbona unatembea na kisu?
Sikize. Sikize, mimi nikiamua jambo langu nimeamua, na hao ambao wanakutegemea watakuja kukosa msaada wako kwa ajili ya upumbavu zako. Umenielewa?
Upumbavu gani?
Nisikie, mimi nitakukatakata hapa. Utakubali ofa yangu ama utakubali?
Hai, sikubali.
Nisikize, utakubali ama utakubali?
Kaa chini basi tukaongea.
Nataka unijibu.
Aya, tulia tukaongea.
Aya, nijibu.
Tutamaliza.
Sijakuja kupoteza.
Sawa.
Umekubali?
Nimekubali.
Nangojea hiyo ofa. Weka namba yangu kwa simu haraka. Harakisha.
Ndugu watisha.
Lete.
Acha nikaeke mwenyewe.
Nimekwambia lete niweke namba.
Hai.
Nataka nihakikishe ni namba ya ukweli. Haya, nimesave Kachuta. Make sure wakikuja ukikompisha mission nipigie simu.
Haya, sawa.
Sawa?
Sawa.
Hiyo ukae ukijua ukifail na familia yako inafail.
Ah, siwezi nikafeli, nishakupromise.
Sawa.
Kai. Kwani naingia kwa matatizo ambayo sikutarajia? We, Mungu wangu.
Unaendelea aje?
Mzuri daktari.
Unaendelea vizuri?
Sema daktari.
Karibu sana, habari yako?
Mzuri.
Unaendelea aje?
Siendelei vizuri.
Tangia tuachane, mabadiliko.
Naona ni kama yaani mimi mimba sioni kama iko sawa. Ni miezi 3.5.
Washapima vipimo zako, ukapata matokeo. Kwa kuwa leo huwezi ukaenda nyumbani, leo unaingia maternity.
Hai, maternity aje daktari?
Ushapima, mimba ishakuwa tayari.
Hapana daktari, mimba yangu ni miezi 3.5. Haiwezi kuwa imefika kuzaa.
Inaonekana kwa kuwa hiyo mimba si ya kawaida.
Kawaida aje daktari? Mimba yangu iko sawa. Juu ni miezi 3 lakini ninaona tumbo inakuwa kubwa.
Sababu niseme hivyo, mtu hawezi jifungua mtoto na miezi 3. Si kawaida, lazima ifike miezi 9.
Nashangaa daktari.
Hello. Hai, tulia mama, tulia, jikaze tu, tulia. Tulia, nasi anakuja sasa hivi kukushughulikia, tulia tu. Hai. Nini mimba ya kawaida kweli?
Sijui daktari.
Tulia, tulia tu, tulia.
Yes. Yes,
Karibu. Salama sana, unaendeleaje?
Vizuri.
Ulikuwa msaidiwa nani?
Nilikuwa naitwa Debora.
Ah, ulikuwa unataka nikusaidie aje?
Mimi nimekuja kufanyiwa.
Vipi? Uko sawa?
Dokta, tumbo.
Tumbo?
Sijisikii vizuri kwa tumbo.
Ai. Nini? Unarukaruka? Nafikiri umepatana daktari. Pole pole. Kama imetoka.
Mimba nataka ikue, sababu the same wanakuja ndio wanajifungua. Nataka hao watoto usiwape. Make sure umefanya juu chini mpaka wakagundua watoto wamekufa.
Pagumu hapo kaka.
Pagumu kivipi?
Nikishasema watoto wamekufa, na wataniambia niwaoneshe watoto wenyewe wako wapi.
Ndio chukua watu kwa mochari.
Hai.
Kwa watoto si utatoka kwa mochari.
Hiyo ndo kazi siwezi nikafanya.
Huwezi fanya.
Siwezi.
Mimi nikifanya jambo langu lazima litimie.
Lazima litimie. Kwani wewe ni nani?
Unauliza mimi ni nani?
Yeah.
Naitwa Kachuta. Sura ya kazi, hisia za kifalme, mwenye nia tuchekeshi.
Nafikiri mimi nimekuja kazini kuchekesha.
Ah, ina maana unifahamu, si ndio?
Sikufahamu ndugu.
Haya. Sikiza nikwambie. Make sure umekubali ofa.
Mbona unatembea na kisu?
Sikize. Sikize, mimi nikiamua jambo langu nimeamua. Na hao ambao wanakutegemea.
Sawa tu. Siri. Siri.
Yes, doctor.
Oh, usistuke. Unaendeleaje?
Ay, sifeel poa. Bado kidogo.
Unaumwa?
Na mtoto wangu ako wapi?
Pole. Yuko but pole sana.
Ameenda wapi?
Pole. Lakini Mungu naye akampenda zaidi. Pole sana.
Aje dokta?
Pole. Tulifanikiwa kwa kumtoa mtoto akuwa salama, lakini venye alifika nje hivyo ndo alifariki. Pole. Tulia.
Labda daktari.
Tulia daktari.
Mwanga nimeseti na kazi.
Tulia. Mtu unajikaza, tulia. Utulie. Ama tukakutie dokta mwingine. Sawa, tulia. Utulie. Tulia hapo. Tulia, eh. Tulia. Tulia. Tulia, acha dokta akuje. Anakuhudumia Tulia, sawa? Unajikaza tu. Sikupata huko unalia. Tulia. Sawa? Tulia, ita dokta, tulia, tulia.
Hapa.
Tulia. Ita dokta yeye akakuhudumia.